Bwire, KTN News, Siaya.
Kutoka Siaya tuelekee Busia ambapo muungano wa viongozi wa kidini kutoka kaunti hiyo sasa umemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano na badala yake kutoa fursa ya mashauriano na mrengo wa Kenya Kwanza ili kuepukana na madhara jinsi yalivyoshuhudiwa kwenye maandamano yaliyopita. Wakizungumza mjini Busia walipoongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Askofu Hudson Deda, viongozi hao wamesema kuwa ni sharti mrengo wa Azimio kujali maslahi ya Wakenya na kuepukana na maandamano, badala yake waketi mezani na kufanya mashauriano ili wapate suluhu ya kutatua matatizo yanayokumba Wakenya. Amehofu kuwa iwapo mrengo wa Azimio utarejelea maandamano, huenda basi uharibifu wa mali ukashuhudiwa.
Tunataka kuwauliza mwananchi ako wapi hapa. Tunataka kuona mkifikiria mwananchi anayeumia bila chakula kwa meza. Tunataka kuona mfikirie maandamano opposition, wakati maandamano inakuwa tunakuwa na watu wanakufa. Mufikirie hilo, hatutaki kuona watoto wetu wakifa kwa ajili ya maandamano. So tunataka wale ambao wamekaa kwa hiyo meza waondoe misimamo mikali.
Tunasimamia umoja na amani. Tungependa kusisitiza kwamba amani iwe katika taifa letu na tuweze kukaa kama nchi moja. Hatungependa taifa letu liingie katika mafarakano vile tunaona kule Sudani inatokea. Hatungependa mambo kama hayo yaweze kutokea.
Wamama sisi ndio tunaumia. Wamama tumepoteza watoto. Wamama waume zetu wanakufa na tunabaki kama wajane. Hii mambo ya maandamano ikiendelea, sisi ndio tunaumia zaidi. Ningeomba tafadhali rais wetu, tafadhali, pamoja na former prime minister, mkae chini msikie kilio cha wamama.
Naam, naye aliyekuwa seneta wa Nyamira amewasuta viongozi wa Azimio kwa kutumia Wakenya vibaya washiriki maandamano. Aliyekuwa seneta wa Nyamira, kunradhi mtazamaji, ni kwamba anasema kuwa seneta huyo anasema kwamba Wakenya wanastahili kudumisha amani na wasikubali kushiriki maandamano hayo.
If the Azimio Brigade is aggrieved that the elections were leaked or littled, then my challenge to them is let them ask all their members of county assemblies, governors, National Assembly, and the Senate to resign so that they can exercise the sovereign will of their supporters directly. So those letters are just smoke screens to intimidate police officers who are working tirelessly following the Constitution. And if there is any violation, I am stressing that we have institutions here, we have human rights bodies, the LSK can take up such matters, and aggrieved citizens can get their recourse, not at the ICC.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Ken.